Harakati za Bongo.
Leo zimefika message 18,972. Sasa 18,972 sio mchezo, na hawa wote wanalaani. Simu zilizokuwa zinapigwa hata kuzipokea tumeshindwa kwa sababu ni simu nyingi sana. Lakini sisi tunachozidi kuwasihi ni kwamba namba ile ni ya kwangu binafsi na nimewapeni ili mnisaidie kunipa taarifa. Endeleeni kutuma message ili tufike hatua ya kutokomeza kabisa ili swala zima la machangudoa, madangulo pamoja na hao ndugu zetu ambao wao wameamua kubadilisha jinsia na kuchukua heshima ya kuitwa mashoga. Sasa kwenye hizo message ambazo zimetumwa, majina yako takriban 200 na kitu ya wale watu waliotajwa. Lakini kuna watu wamejirudia, ni mtu mmoja ameandikwa na watu zaidi ya 100, 200. Na hawa tunalazimika hata kuwataja tu kwa sababu ni watu ambao wenyewe wameamua kujitangaza. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa James Delicious. Huyu yeye ameamua kujitangaza, anafanya biashara bila kuwa na aibu yoyote. Kuna Dida Mtamu, hawa wote, kuna Bariki, kuna Abasi, kuna Antimiliki. Antimiliki ni mwanaume, lakini yeye ameamua kujipa jina la kuitwa Antimiliki. Lakini pia kuna ile kundi lilosema kama la Usapu la Pachupachu, wao wameamua kufanya biashara kwa kupitia njia za usapu. Sasa wako wengi, na kwa sababu wanaoandikwa kuna namna mbili pia. Kuna watu wanaandikwa kwa kutuhumiwa, labda anapotembea tu anaweza kuonekana huyu tembea yake huyu atakuwa ameshakata disability, anaonekana kama shoga, lakini kumbe ni style ya, na yeye aliamua kuchukua style hiyo. Lakini mwingine wanamwandika kwa sababu wamemshuhudia, na kwa kweli familia nyingi, wa baba wengi, wa mama wengi wanalaani kwa sababu kitendo hiki kinakwenda kuliangamiza taifa kama hatutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Sasa wote majina haya yatakabidhiwa kwenye kamati, na kamati inaanza kazi rasmi siku ya Jumatatu tarehe 5, na kituo cha kamati kitakuwa Mburahati pale, ndio itakuwa senta yao. Na kamati hii ina combination ya makundi yasiyopungua 4, 5 au taasisi 5. Ninao watu kutoka bodi ya filamu ambao tayari wameshafika, wengine wako hapa, na watu kutoka TCRA ambao kimsingi ndio sisi tuna support kazi kubwa ambayo inafanywa TCRA, kwa sababu tayari TCRA imeshafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa kuona mmomonyoko mkubwa wa maadili katika mkoa wetu, na mimi kama mkuu wa mkoa nimesema hapana, siwezi kukaa kimya, lazima tuchukue hatua. Lakini tuna polisi ambao hawa sasa wako wataalamu wa mambo ya mitandao, wako huna pa kujificha. Sana sana tu labda ukimbie mkoa wetu, lakini pia kama umeleta madhara kwenye huu mkoa, kokote utakakokwenda sisi tutakufuata. Lakini pia tuna madokta, sababu tunao ushahidi wa namna mbili. Kuna ushahidi wa picha kama zile ambazo zimepatikana za Mbaruti, na yeye hajakana, kwa sababu nilitegemea angesema sio mimi. Kitendo cha kuaccept kwamba zile picha ni za kwake, alirekodi yeye mwenyewe, lakini analalamika tu kwa sababu simu ilipotea, ndio maana yake tayari huo ni ushahidi wa kwamba yeye ni mtuhumiwa, na ile kifungu cha 154 kinamhusu moja kwa moja. Lakini pia tumeamua kuona wako watu wengine wamenitaarifu, mashoga wenyewe wameniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nataka kuacha. Mimi nimefanya hii kazi ya ushoga imenichosha, nataka kuacha, nimeathirika vibaya, sikubaliki na nini. Wengine wako Tanga, wanapiga simu kabisa kutoka Tanga, mimi nataka kuacha. Wengine wako Arusha, mimi nataka kuacha. Lakini kuna wengine ambao walifanya hii kazi ya ushoga kwa kubakwa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huku akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa hiyo kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna ya kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao kusaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia.
Harakati za Bongo.